Mfano gazeti la Mwananchi ambalo unaweza kuona hapo mbele linapita, ilikuwa ni wito na kati ya Exaud Malisa pamoja na Lisa John Mapunda waliitwa na gazeti la Mwananchi ambayo ni public notice, ambayo ni ya mwisho kabisa kuitwa kwenye mahakama, na baada ya kutokuhudhuria iliamuliwa kusikiliza kesi upande mmoja na ikasikilizwa, lakini ilipofika tarehe 22 mwezi wa 7 2022, unaweza kuona hapo ndipo hukumu ya talaka ilipotokea. Kwa hiyo sheria ilifuatwa na Malisa yuko huru kisheria. Kwa hiyo sio mtu na mke wake mpaka leo hii. Yeye hahitaji mwanamume, angekuwa anahitaji mwanaume angeshamaliza. Kwa sababu labda nifunguke zaidi. Unajua mimi ni mtu ambaye aliniconnect na Lisa ni Dustin Maboya. Sasa watu wamfuate Maboya kwa sababu Maboya anajua kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba sio kwamba ni watu wazee wa watoto ambao walikamata hii kesi ya Malisa. Wazee wakubwa kabisa katika nchi ndio waliishika na akawakatalia.
Imeshindikana wapi?
Ilishindikana kwa sababu nafikiri kale kaja naume ka serikalini kale ndio kalichokuwa kanamzingua. Na sijajua wameachana lini, mimi sijajua, maana ndio maana natepa tepa. Lakini mimi nafikiri akae kimya kabla hatujalipua hiyo bomu ambalo anahisi kabisa kwamba ni siri. Na ni kitu ambacho kitamchafua huyo mtu hata kinchi. So uwezo ukaingilia, wewe ushaona kabisa kama hawa jamaa ni watu fulani katika taifa. Alafu wapo kwenye conflict, unaanza mahusiano na huyo mwanamke. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini kama tutaona ikipendeza, tunaweza tukaharibu na viongozi wengine wa serikali wakaanza kudinai kimaadili huyo jamaa.
Unahisi Lisa anatumiwa na watu wengine kuharibu hii taasisi ya Malisa na watu wa kanisa lingine au ni watu wa serikalini au ni watu wa upande gani?
Watu wa serikali hawana interest na mambo ya ministry. Lisa ana watu nyuma yake ambao ni watumishi. Unajua kinachofanya kwamba mimi nikitaka kugombana na mtu wa serikali lazima niwe na interest na mambo ya kiserikali. Nikitaka kugombana na mtu ambaye ni mpishi mama ntilie, lazima niwe na interest ya mama ntilie. Ukiona vita vingi vya Lisa ni vile ambavyo vinatengenezwa na watu ambao wako nyuma ya Lisa ambao ni watumishi wa Mungu. Wanamsapoti, wanaenda naye sehemu mbalimbali, tunawaona, wanampa pesa hivyo. Kupambana naona utoe ushirikiano. Akasema mimi nachotaka ile huduma tulianzisha pamoja, kwa hiyo tugawane ile huduma, vitu na vitu mbalimbali. Hiyo ndio target namba moja, kutaka kugawana ile huduma. Akaanza kutoa maisha yake jinsi alivyokuwa Temeke, mtaa wa ile huko. Hiyo kitu ambacho ameongea kwa Mambi alishatuambia sisi tangu mwanzo. Sasa mimi ndio nimehangaika hadi lile eneo ni la kwangu na kila kitu. Lakini baada ya kufanya utafiti wa kina tukagundua kwamba lile ni kanisa ambalo limesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, liko registered kabisa, na ni kanisa ambalo lina board of trustees. Kwa hiyo sio kanisa la Malisa na sio kanisa la Lisa, ni kanisa ambalo lina board of trustees. Kwa hiyo board of trustees ndio wana nguvu ya kumwengua yoyote atakaye. Kitu hicho hakufanya kisheria, hakufuata kabisa, na akawa tu anang'ang'ania kwa sababu anafahamika kwamba anajua. Na kitu kingine, Lisa mimi namfahamu vizuri kwa sababu naweza kumuita ni mmoja wa wasanii wazuri sana. Akiongea Lisa mpaka machozi yanatoka, na unaweza kahisi kabisa huyu dada ni mkweli, lakini ni dada ambaye kuna kitabu kimoja niliwahi kusoma kinaitwa The Danger of the Person You Have, hatari ya mtu ulionaye. Katika kile kitabu amesema kuna baadhi ya wanawake, sio wote, akasema she's more than devil you meditate. Kuna baadhi ya wanawake ambao ni zaidi ya shetani unayemtafakari. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa mpole, mtu unamwona mnyenyekevu, lakini action yake kubwa Sio tu kwamba labda anamhitaji mtu, anataka kuua ile ndoto ya mtu. Na baadaye, baada ya talaka na kila kitu, Lisa akafanya maamuzi mazuri na mimi nilimshukuru. Alienda mahakamani One Stop Center ya Temeke. Kufika pale, mahakimu walifanya kazi nzuri ya kumpa kopi yake kisheria. Akazichukua zile kopi na kila kitu akaziingiza kwenye TikTok. Kwa hiyo hata kama watu sasa hivi wanaanza kwenda kwenye TikTok yake Lisa, wataiona hizo, na akiwa na mziki mzuri wa kucheza na kufurahia uhuru wake. Baada ya hapo kukawa na ukimya, lakini ukimya ambao nafikiri alishagundua kabisa kwamba ameshapoteza. Na baada ya hapo tukaanza kuona kuna maneno ya chini kwa chini yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Baada ya kuendelea hivyo, mimi kwa sababu sikuwa na malengo mengine zaidi ya kulimaliza lile ambalo yeye alilitaka kama Lisa, kwamba anahitaji talaka yake. Kuna siku nilimwambia hivi, mimi naamini mmekaa muda mrefu na huyu mtu, mnaweza mkawa mmevuna chochote kile. Acha tuchukue nafasi hii ya kumconvince huyu jamaa akupe chochote. Alichokisema ni nini? Akasema Malisa ni maskini, hawezi kunipa chochote. Mimi nikaona huyu jamaa, huyu dada anaweza akazingua. Nikaenda kwa mama yake hapo Akiba hapo, wakiwepo na ndugu zake wawili kabisa. Na huyu mama yake ni mmoja wa mama ambaye wamemlea Lisa Temeke mpaka anakuwa. Nikaambia jamani, mimi nachoomba hao watu wasiachane hivi hivi, kama kuachana huyu amwachie mwenzake. Nikampigia nani? Malisa. Nikamwambia unafikiri huyu mtu unamwachia nini? Malisa akanipa vitu viwili. Akasema atamwachia nyumba ya Mbezi Beach, vile vile ataweza kumwachia uwanja ambao uko Kijichi, sijui huko Kijichi, kitu kama hicho. Na mimi nikaenda kwa sababu mimi ndio nilikuwa katikati, ndio ni connector wa nani, wa Malisa na nani na Lisa. Baadaye baada ya kuona hivi kitu, nikaenda kuambia yule mama. Mama akasema basi ni jambo zuri. Mama alimuita Lisa na Lisa akaendesha gari akaenda pale. Akaambiwa bwana, kuna nyumba utapewa. Alichokisema Lisa ni kwamba hamna nyumba nitakayoweza kupata kwa sababu mimi ninachojua Malisa ni maskini, hana chochote cha kufanya nini, cha kunipa. Na baada ya kuhakiki hivyo na ndugu zake wakaelewa namna hiyo, sisi tulichoamua tukasema bwana, sasa cha msingi hapa tumwache huyu mtu aende. Kwa mpaka anaondoka kwenye mikono ya Lisa na Malisa, talaka ilikuwa imepatikana katika mtiririko wa kisheria, lakini vitisho mbalimbali ambavyo alivyokuwa anavisema vile dada ni vingi. Unaweza kuangalia, unajua mtu akikuangalia na kukwambia, unajua Malisa anauza madawa kulevya, Malisa ni muuaji, Malisa. Kwa hiyo unaweza kujikuta unajaza vitu vingi. Kwa hiyo kesi yake hata mimi najua kama nimeona mama Gwajima anafuatilia malalamiko ya Lisa aliyozungumza kwa Kimambi. Nataka nielekeze jambo moja. Mimi nafahamu mama Dorothy Gwajima ni msomi na ni mfuatiliaji sana haya mambo kwa makini. Ni jambo alifuatilia kwa makini kwa sababu ndani yake lina mambo mengi ya kizushi. Na kwa harakati zozote zile, bila msaada wa wazee pamoja na makamanda wa mkoa wa jeshi kusaidia, tusingefika hapa tulipo. Utaratibu wote ambao mpaka vitisho na unajua kuna ile kesi moja ambayo niliogopa, ni kesi ile ya kwamba wakati amekaa wako ndani kwa siku ngapi, walikuwa miaka mitatu. Miaka mitatu walikuwa wameachana, yaani huyu anaishi kivyake na huyu anaishi kivyake, lakini Malisa ndio alikuwa akilipa ile nyumba ambayo alikuwa anaishi mara ya mwisho, ilikuwa inalipwa na Malisa kwa zaidi ya miaka mingapi? Mitatu.
Kwenye kipindi hicho ambacho cha miaka 3 wanaishi, Lisa akaandika barua, demanding letter, kutoka kwa mwanasheria wake kwamba Malisa amlipe takriban milioni 7 ya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.